Refresh.
It's another Thursday kwenye Refresh ya Wasafi TV and we throw all the way back mpaka kwa mchekeshaji maarufu anaitwa Mkwere kutoka kundi la Mizengwe la comedy. Na ukizungumzia kundi la Mizengwe, actually inaturudisha nyuma kwa sababu ni moja kati ya makundi ambayo yamefanikiwa kustick kwa muda mrefu sana kwenye industry ya entertainment, especially kwenye upande wa comedy, na hii ni tofauti na makundi mengine. So we would like to know ni kitu gani ambacho kinawafanya muwe stable au muweze kustick kwa muda mrefu kiasi hicho.
Kwanza ujue mkishakusanyika watu zaidi ya wawili, na maana mmeshatengeneza kundi. Na mara nyingi kundi linavunjika, chanzo kikubwa ni swala la kudhulumiana pesa. Swala la pesa linavunja vikundi vingi. Swala la kutokuwa wawazi kwenye uongozi linavunja vikundi vingi. Kwa hiyo sisi kama Mizengwe tuko wasanii watano tu, na sisi tumekuwa wawazi katika sisi na wasanii wenzetu, nia na madhumuni kuweza kujenga kitu kizuri, kwamba tumepata kitu fulani, basi tunagawana hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Bwana, kuna kitu fulani kinakuja, tumeamua tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo tumekuwa wawazi, ndio maana tumeweza kudumu kwa muda mrefu. Na naamini kabisa katika kundi ambayo mpaka sasa hivi lipo lilodumu miaka na miaka ni Mizengwe. Nikisema mimi mpaka sasa hivi na karibia na mwaka wa 20 Mizengwe ipo. Kwa hiyo nilikuwa mdogo, nimekuwa, nimeoa na familia na maisha, nikiwa bado Mizengwe. Kwa hiyo na kile kitu kingine ni kuweza kujikubali kwamba tumeamua kutulia kwenye station moja. Unajua watu wengine bado wanataka kwenda huku, wanataka kwenda huku, wanataka kwenda huku, ndio kiasi kwamba inafika time kundi linavunjika. Lakini sisi tumekubali station ambayo tuliokuwepo mpaka sasa hivi, tumeanza, tupo na tutaendelea kuwepo, Mwenyezi Mungu akutujalia.
Na ukizungumzia kwenye upande wa Mizengwe, Mizengwe mmebaki kama Mizengwe tu, yani kama comedy, you understand? Hamuonekani mkijihusisha kwenye masuala ya filamu kama inavyokuwa kwa watu wengine au kwa wasanii wengine, hamuonekani mkiingia kwenye mambo ya tamthilia and stuff like that. Yani nyie mmestick kwenye upande wa comedy tu. Why is that?
Sisi kama Mizengwe tumeshaona mengi, watu wanafanya filamu, tushaona mitihani yake, tushaona mambo mengi binafsi kwenye filamu. Kama unavyosema, mimi nakuunga mkono kwamba Mizengwe tumebaki kama ni Mizengwe, kwa sababu hichi tunachokipata huku tunaridhika nacho, kwa sababu kitu ambacho sisi hatutaki kugombana na watu, kudhulumiwa. Watu wengi ukifanya naye kazi anakuchukulia kawaida tu. Unajua mimi, sisi kama Mizengwe, especially mimi sipendagi dharau. Sasa mtu usipopenda dharau, ukikaa na mtu ukifanya naye kazi alafu akakuona akakuletea dharau, lazima mtagombana. Ndio maana mimi sijacheza filamu yoyote na wala sijisikii kucheza filamu yoyote. Sio kama siitwi, naitwa. Lakini kuna mtu anakuita kwenye filamu yake, alafu anakupa kwa sababu comedian, eti anakupa kazi, eti anakupa scene ya kulinda geti. Mimi sifanyi kazi kama hizo mimi. Eti nikakae kwenye geti nilinde kwa sababu mimi comedian basi nikae kwenye kituko? Hapana. Comedian anaweza akacheza kwenye scene yoyote na akafanya vizuri. Lakini sasa watu wanakuita ukacheze filamu yao wakupe scene kama hizo, scene za uchizi. Mimi siwezi kufanya hivyo.
And recently tunaona macomedian wengi sana siku hizi wanatumia trend za mitandaoni kuchekesha, labda watasubiri labda Diamond kafanya kitu fulani then wanapita nayo, sijui mtu fulani kafanya kitu fulani na wao wanapita nayo. Lakini kwenu tunaona kama hamtumii sana hiyo njia ambayo sasa hivi inaonekana ndio ina trend sana. Kwa nini kwenu inakuwa tofauti?
Mimi naweza kusema ule sio uchekeshaji mzuri, kwa sababu ndio maana Mizengwe ipo, itaendelea kuwepo na haishuki thamani kwa watu wanaoijua. Na ukiangalia kipindi chetu, asilimia kubwa ya viongozi wanaangalia kipindi chetu kwa sababu tunaelimisha. Na uelimishaji wetu uko tofauti na wao wanaosema, kwa sababu sisi tunatengeneza kitu ambacho kilikuwepo, kitakuwepo na kitaendelea kuwepo. Sijui umeelewa? Lakini sasa hivi ukizungumzia maji hayatoki, baadaye yakitoka kote huwezi kuzungumzia maji tena. Kwa hiyo ina maana ile mada itakuwa imepita. Kwa hiyo ina maana wao wanaweza kusema ni ubunifu wao wa utafutaji wao wa riziki au jinsi gani wanavyotoka, kwa sababu ujue kila mtu anatafuta jinsi gani, especially mchekeshaji anatafuta nifanye kitu gani. Lakini kile kitu utakachokifanya ujue kwa muda ule tu, sio kwa muda endelevu. Kwa hiyo ni idea yao ambayo wamefikiria hivyo. Siwezi kusema wanakosea, hapana. Lakini utofauti kati ya sisi na wao, sisi tunaangalia mambo yaliyokuwepo, yapo na yatakaendelea kuwepo. Ukizungumzia mpangaji kwenye nyumba Tanzania, hata wajenge watu wote, wapangaji watakuwepo tu. Kwa hiyo manyanyaso ya wenye nyumba, wapangaji wanayopata kwenye nyumba yataendelea kuwepo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuchuja. Mchezo ambaye nilocheza mimi labda mimi na Zembwela kipindi miaka iliyopita kama miaka 7, ukileta leo unafundisha na unaelewa na unasema kweli hawa bwana wamefundisha kitu kimoja kizuri sana. Lakini miaka 5 ishapita. Lakini leo hii ukisema ucheze hichi kitu ambacho kina trend kwa muda huu, kesho kutwa au mwaka ujao huwezi kucheza au huwezi kufanya hicho.
Refresh.